Dr. Parseko Kone amelazimika kuingilia kati kutafutia ufumbuzi mgogoro unaofukuta baina ya madiwani na baadhi ya watendaji katika halmashauri ya wilaya ya Iramba. Katika sakata hilo, madiwani hao hivi karibuni walitoa maazimio ya kutaka kuondoka madarakani kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Halima Mpita na watumishi wengine waandamizi watatu kwa tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka na ubadhirifu wa fedha. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Siku chache baada ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Iramba kutoa maazimio ya kumkataa mkurugenzi wao Halima Mpita na watumishi wengine wa idara za mipango, utumishi na maendeleo ya jamii, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone anakutana nao kwa kikao cha ndani kwa zaidi ya saa 4. Dr. Kone anasema lengo kubwa hapa ni kutoa somo juu ya taratibu na kanuni za kufikia maamuzi hayo.
Kuja kwangu huku ni kuja kueleza taratibu za kisheria.
Naam.
Na tumeelewana kwa taratibu za kisheria. Ni elimu tu tumepeana. Na swala la elimu ni wajibu wa yule ambaye anapaswa kuwa walimu wenzake kuwafundisha. Tumeelimishana, tumefundishana, tuishie hapa.
Ingawa bado msimamo wa madiwani walio wengi ni kutaka kuondoka kwa watumishi hao, lakini taratibu na kanuni kama zilivyobainishwa na mkuu wa mkoa kwenye kikao zinatajwa kuwa kikwazo.
Sasa tumesomea kanuni na taratibu namna ya kuweza kumshughulikia mkurugenzi. Kwa kweli process zake ni ndefu, na ndio maana waheshimiwa tunahangaika tutumie njia ipi. Maana unaposhauriwa na mkubwa, mtu anasema angalieni muda ambao umebaki. In fact mimi mwenyewe hapa nimeshuka
Pamoja na kuwa muda umeshaenda, karibu chaguzi nataka kuanza uchaguzi mkuu, waheshimiwa madiwani wamesema hatutaliacha hili kwa sababu moja, tukiliacha hili halmashauri yetu inaendelea kufa. Kwa hiyo hata kama wengine hawatarudi, lakini tukae tumeliweka sawa, watakayerudi waje waendeleze.
Vikao vikaendelea kwa ajili ya swala mbele yetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutafikia mwafaka tu, kwa sababu kama jambo limeshajitokeza lazima ifike wakati likamilike.
Tangu kutokea kwa tukio la mkurugenzi wa Iramba Halima Mpita kulipukiwa na kitu kinachosadikiwa kuwa bomu la kutengenezwa kienyeji nyumbani kwake mapema mwaka huu, kumekuwepo na fukuto la mgogoro baina ya madiwani na watendaji kutokana na tuhuma mbalimbali. Emmanuel Michael, Star TV.
Nayo.